Mtazamaji, tarehe kama ya leo miaka miwili iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliamua kusitisha uhasama wao wa kisiasa na kufanya kazi kwa pamoja kwa maslahi ya Wakenya walio wengi katika kile kilichojulikana kama Handisheki.
Lakini je, mwafaka huo umezaa matunda ama umeongeza uhasama kwa upande mwingine? Basi mwanahabari wetu Seth Olale anajaribu kuchanganua hili.
Kuanzishwa kwa maelewano ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga almaarufu Handshake miaka miwili iliyopita kuliashiria mwisho wa uhasama mmoja na mwanzo wa uhasama mwingine. Hili limeonekana kuzua mgongano kati ya Rais Kenyatta na naibu Rais William Ruto, hasa baada ya rais kuonekana sana kuafikiana na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Hili limeonekana kuwakata maini wafuasi wa naibu rais na kusababisha kupinga kila kinachoonekana kupigiwa debe na Raila, ukiwemo mchakato wa BBI.
If the reggae is what we are seeing, the ethnicity that is being preached in BBI rallies and the ethnic profiling of communities and the hate and the campaign one community against another, if that is the reggae they are talking about, my friends, reggae will stop.
Mbali na suala la BBI, maelewano hayo yalifaa kuangazia masuala 9 yakiwemo vita dhidi ya ufisadi, ugatuzi, usalama, ukabila, mtagusano, uchaguzi miongoni mwa mengine.
The government has made some efforts, and I would say frantic efforts, to fight corruption. The president has in the past made clear that he was going to fight corruption, and often he was criticized that he was just talking and no action was being taken. We have seen the government taking action on corruption. The high-profile arrests that have been made, although no convictions have been handed on to this down on these suspects. Yes. But fighting corruption is not only about jailing, for example, CS or jailing, a PS or jailing those big people. The thing is, do we have the spirit with which we are going to fight?
Huku kinachojitokeza hadharani kikiwa ni dawa ya ugonjwa mmoja kuibua madhara na kusababisha ugonjwa mwingine. Mkenya bado anasubiri. Seth Olale, NTV.